Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya applications, website, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikwambie hivi, leo itakuwa ndo mwanzo na mwisho kuibiwa simu kwa kutumia hii njia ambayo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Na pia kama kuna mtu ambaye huwa anapendelea sana kushika simu yako akaingia kuchunguza vitu fulani, basi utamgundua tu kwa njia hii ambayo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Na njia pekee ambayo utaifanya ni kupata application hii kutoka katika Play Store. Ingia katika application yako ya Play Store, ibonyeze. Baada ya kuingia, nenda sehemu ya search, andika hivi anti thief, na zitakuja application kadhaa, kila moja ikiwa ina operate kwa mtindo wake, lakini nakushauri zaidi chukua hii hapa ambayo imeandikwa mwaka 2025 ambayo tayari imeshakuwa upgraded. Kwa hiyo ingia katika hiyo application kisha nenda ka install katika simu. Baada ya application yako kuwa installed katika simu, tafuta sehemu ya kuiweka. Unaweza ukaiweka katika sehemu yoyote ambayo unaitaka wewe, kisha ibonyeze hiyo application na usizime data, kwa sababu ili kuoperate application inataka data iendelee kuwa on. Kwa hiyo washa data yako kisha anza kuoperate, kwa sababu itakuwa ina run baadhi ya matangazo kadhaa. Utakuwa una next time matangazo mpaka utakapokuwa tayari umesha hii launch katika hiyo simu, na kisha uta open hiyo application yako ili kwenda kuseti. Na inafanyaje kazi ya application? Utachagua alarm ambayo unataka wewe iwe inagonga, kwa sababu ufanyaji kazi wa hii application itakuwa inaita alarm endapo mtu atagusa simu yako. Utakuwa umeseti hiyo, kama labda usiku umelala, utaiseti hiyo kisha utaweka simu yako pembeni. Mtu akiigusa tu hiyo simu, akiishika tu, labda atake kuichezea au atake kuichukua kuiiba, itagonga alarm. Kwa hiyo utakapokuwa umeenda sehemu ya kuseti hapo, utaona ina count dakika. Kwa hiyo hizo dakika ambazo zitakuwa zina count hapo, inamaanisha hiyo simu yako sasa kwa chini hapo inakwambia iweke sehemu, iache itulie. Ukiigusa tu, hata wewe mwenyewe ukiigusa hata kwa bahati mbaya, ukiinyanyua itaanza kugonga hiyo alarm mpaka wewe mwenyewe utakapokuwa unaizima. Kwa hiyo unaweza ukaseti hivi hata kama labda upo katika mkusanyiko wa watu na unataka hiyo alarm hiyo inaita, endapo mtu ataishika simu yako, basi unaweza ukaiseti na ukaweka mfukoni. Mtu akiigusa hiyo simu yako automatically itaanza kuita alarm, utajua kabisa simu yangu imepatwa na tatizo lolote. Au kama kuna mtu wako karibu ambaye anapenda kuchezea simu yako pasipo na mwenyewe kutaka, umelala, akiishika tu hiyo simu automatically itaanza kugonga hiyo alarm. Kwa hiyo ni application ambayo inasaidia sana watu ambao wanapenda kuiprotect simu kwa namna moja ama nyingine, na kushauri hii ni njia pekee ambayo unaweza ukaitumia wewe kuprotect simu yako dhidi ya hizo changamoto ambazo zinaweza kukukuta. Unaweza ukabadilisha nyimbo ambayo unaitaka wewe, I mean alarm ambayo unaitaka wewe. Alarm zipo nyingi sana katika hizi sehemu ambazo unaweza ukachoose alarm unayotaka, kwa hiyo unaweza ukachagua unayotaka wewe. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kujifunza zaidi masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya applications kama hizi. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kama Salum Suleimani Facebook, Salu.White TikTok, Salu.White pia katika Instagram na katika mitandao mingine. Tukutane hapa ili kuendelea kujifunza zaidi hapo baadaye. Nikuage kwa sasa. Ciao.